Jina la Juma Salum Muhammad limebadilika hafla na kuitwa marehemu baada ya kupoteza uhai alipokuwa akijitafutia riziki wakati akichimba kisima huko maeneo ya Bububu mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Inasemekana kimetokana na shoti ya umeme. Muhsini Mnyaa Makame na Saidi Makame Muhammad ni miongoni mwa watu wa mwanzo walioshuhudia tukio hilo. Wanaeleza umauti ulivyomfikia ndugu Juma.
Mimi nilikuwa niko pembeni kidogo na kisima, nilisikia tu ile sauti na kufa, na yule ni babangu mdogo, kwa hiyo mimi nikaamua kuingia kisimani kwenda kumfunga kamba na kumtoa. Nilipoingia kisimani kufika juu nikamgusa katika kifua, anatuta kwa mbali, anatoa ni sauti kwa mbali. Akachukuliwa na akapelekwa hospitali.
Halafu ndio hiyo ikawa tunapiga maji mwanzo, mpiga maji, tukatoa maji, alafu tukaona maji yashaisha, tukatoa, tukazima umeme. Kuzima umeme akasema yeye anaingia, akaweka kalibi la kwanza sawa, kabila la pili sawa, la tatu sawa, anataka kuleka la nne, akatuambia awashi, maji yashakuwa mengi. Kwa hiyo tukawasha, ikatoa maji fresh, lakini muda mfupi tu ikatokea mtihani wa kupiga shoti, akatoa koli moja tu yeye, kumbe akasema nakufa, tukazima, nenda chini tayari kashatutoka.
Ali Salum Hamis na Hakimu Othman Nyange ni ndugu wa marehemu, wamesema walipigiwa simu kuwa ndugu yao wamefariki wakati walipokuwa katika harakati za kutafuta maisha.
Mimi mida saa 6 kama dakika 10 nimepigwa simu. Nimeambiwa naitwa pale nikapeleke pesa za watu wa kisima za niwapate za chakula, kutafuta chakula. Hata nafika pale mimi maana nilikuwa niko chooni, nilikuwa najitayarisha kukoga na msikitini. Hata nafika kule dakika kama 18 saa 6 hivi. Tayari ile tukio lishatokea. Wanafanya harakati za kumtoa huyo mtu mule ndani na kumleta juu. Hata kufika juu anaonekana tayari bado roho bado ipo. Kitendo cha kumchukua pale kumpeleka hospitali ya Bububu, tunafika naye kule tunaambiwa mtu tayari hatunaye tena, kishafariki. Kwa hiyo tukafanya taratibu tukamwenda Bububu wapi hapo polisi kufanya utaratibu wa nini wa zile karatasi ile ya Bububu ya polisi. Tukatoka pale tukaja zetu mpaka Bububu wapi hapo Bububu hospitali nao polisi wakachukua maelezo pale kila kitu. Tukatoka hapo tukaja mpaka katika eneo la tukio. Eneo la tukio akaangalia kila kitu pale, akachukua na maelezo alikopo pale, tukarudi zetu. Ikawa kwa hapo ndo imekwisha.
Nilisikitika sana kwa sababu kwanza nilikuweko mbali. Nilikuweko Matemwe na nikaambiwa kwamba kuna kaka yako bwana kapata ajali hivi hivi, nikaweza kutoka kule kwa kufuatia hospitalini kule. Lakini kwa jana tulishindwa kumpata marehemu, ila tumempata leo. Mungu kajalia hivyo, katufanyia wepesi, tumempata leo. Kwa hiyo hapa tulipo tunajiandaa na mazishi na muda wote tunaweza tukaenda kuzika.
Akizungumza kwa niaba ya sheha shehia hiyo, mjumbe wa shehia Kihinani, Mtumwa Ali Omar, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Nimewasiliana na Mheshimiwa Sheha. Baada ya kuwasiliana naye akanambia tuelekee kwenye tukio. Hapo mimi nikatoka niliko nikaelekea kwenye tukio na yeye akaja kwenye tukio. Baada ya kufika kwenye tukio tukamkuta yule mwenzake ambaye wamechimba pamoja tayari yeye kaondoka na yule majeruhi. Sasa huyu alobakia tukachukua hatua ya kumhoji jinsi gani tukio lilivyotokea. Kwa hivyo akatuelezea namna lilivyotokezea ile tukio. Baadaye kisha kumaliza kutuelezea, tukachukua hatua ya kumpigia simu mkuu wa wilaya. Baada ya kupata taarifa za mkuu wa wilaya kidogo ndo akatokezea waliomchukua maiti walipokuja pamoja na afisa wa polisi, wakaja akatoa yani wakahojiana na watu waliokuwepo. Baadaye wakawachukua wale ambao walikuwepo kwenye kituo kwa kuwapeleka kituoni. Waliwachukua wale waliokuwepo kwenye tukio na kuwapeleka kituoni kwa mahojiano zaidi. Then na sisi mimi na Sheha tukafuatana nao pia tukaweko pamoja kule. Kwa kule wakahojiwa waliokuwepo pamoja na Sheha, mimi sikuhojiwa. Kwa mafundi ambao wanachimba visima, natoa wito kwamba wawe na tahadhari sana wakati ambapo wanapofanya shughuli zao hasa za kuingia kwenye kisima.
Wanatakiwa wachukue tahadhari hasa kutokana na masuala ya umeme. Wito wangu ni kwamba wanapoingia kwenye kisima wajitahidi sana wasiwashe umeme. Wanapoingia kwenye kisima ni lazima kwanza wahakikishe kwamba umeme umezimwa au mashine imezimwa, ndipo ashuke mtu akafanye shughuli zake kwenye kisima.